Hivi ikitokea mpenzi wako amekusaliti na umegundua kabisa kwamba amekusaliti, wewe utachukua uamuzi gani? Wako ambao wanachukua uamuzi wa kulia wakiwa ndani, wako watu ambao wanachukua uamuzi wa kufanya vurugu, kuharibu vitu, wengine wanaenda mbali hata kutaka kuziondoa roho, unajua zile. Lakini hii hapa ni kodi ambayo ameitoa wiki iliyopita Sheikh Abdulrazak kwamba nini ufanye ikitokea mpenzi wako umemfumania kabisa, dhahiri shahiri amekuchiti. Haya ni mambo ya kuyafanya.
Usaliti upo kabisa, usaliti upo.
Usaliti upo 100%.
Mimi wewe ni mwanamke wangu, umenisaliti. Nitakachokifanya cha kwanza, nitakupenda. Umenisaliti tena, si ndio? Nitakupenda tena. Umenisaliti, nitakupenda tena na nitakupenda tena na nitakupenda tena.
Mara ya tatu.
As long as mimi nakupenda na wewe ndo furaha yangu, utabaki kwenye maisha yangu.
Haulipizi kisasi.
Revenge sio tiba ya kuua kisirani ambacho kina usaliti ndani yake. Mapenzi yanaponya kila kitu. Ubaya huwa unatibiwa na mapenzi. Panapo shida, weka mapenzi. Everything will be fine.